Gilly Bonny Online TV.
Nashukuru sana, naitwa Dr. Dennis Muchunguzi na nashukuru kwamba nimekuweko hapa katika hoteli ya Golden Tulip Zanzibar, eneo la airport ya Zanzibar, ambapo muda mchache uliokwisha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amezindua rasmi ripoti ya Dira ya Taifa 2050. Kwa maoni yangu, na kwanza napenda ni ipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwezeshaji mkubwa ambao serikali imeufanya katika kuwezesha Dira ya Taifa 2050 kufika hapa ilipofika. Na pili nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi na kuzindua ripoti hii hapa katika hoteli ya Golden Tulip Zanzibar. Nimpongeze zaidi pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuwepo kwake, ndugu Kassim Majaliwa Majaliwa katika uzinduzi huu. Nipongeze timu iliyofanya kazi hiyo ikiongozwa na Dr. Asha Rose Migiro, lakini wizara Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo na wenzake wote. Ni muombe Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Lawrence Mafuru mahala pema peponi, kwa sababu amekuwa ni sekretari wa tume hii ya mipango na amekuwa ni mtu muhimu sana katika kutayarisha kwa dira hii. Lawrence Mafuru hatuko naye, lakini Mwenyezi Mungu amrehemu. Niwashukuru wote walioweza kufika katika uzinduzi wa ripoti hii. Ripoti hii imezinduliwa na inakwenda katika hatua ya uhakiki sasa, ambapo kwa wito ambao ameutoa, na namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ni kwamba watu wote na makundi yote binafsi na katika makundi watakaomba kushiriki katika kuhakiki ripoti hii, basi tunaomba tufanye hivyo kwa sababu ina manufaa kwa taifa letu. Ripoti hii kama alivyokwisha eleza Profesa Kitila Mkumbo, waziri wetu wa mipango na uwekezaji, wananchi walipohojiwa walikuwa na vipaumbele vingi, lakini vikuu ilikuwa katika miaka 25 ijayo hadi 2050 tuwe na kilimo, tuwe na huduma za jamii, tuwe na viwanda, madini, mafuta na gesi. Hayo ndio makubwa waliokuwa nayo. Yalikuwa na mengine mengi, na kwa hiyo katika miaka ijayo hayo yatatubeba, lakini yanaambatana na amani, umoja, utulivu na utawala bora kama alivyoeleza Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hiyo hivyo ndio vipaumbele vikubwa zaidi. Amesisitiza amani, amesisitiza ushiriki katika kutoa maoni ya watu kuhakiki dira ya 2050. Sasa wakati ufunguzi ukiendelea, nimekuwa nikisoma comment katika mitandao mingi ya watu. Wana comment nini? Wanaeleza nini? Moja ambalo wengi wanaeleza, wanasema tulifikiri katiba mpya itaanza alafu Vision 2050 ifuate. Ni muhimu tukaelewa kwamba mpango tuliokuwa nao unaisha mwaka kesho 2025. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na wadau wa siasa na wadau wa maendeleo ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumekwisha kubaliana kwamba baada ya uchaguzi mkuu inapokwenda 26 na hapo miaka itakayofuata tutakuwa katika mchakato wa katiba mpya. Na kwa hiyo hakuna haja ya watu kuwa na wasiwasi. Nimeona comment nyingi kwamba kwa nini iwe vision. Vision tulio nayo inakwisha mwaka kesho, na ni lazima tuwe na vision nyingine inayoanza mwaka kesho kwenda miaka 50. Na kwa hiyo ni sahihi kabisa kwa vision hiyo kuwepo sasa, na watu wasiwe na wasiwasi na swala la katiba mpya ambalo limekuwa ni comment nyingi katika mitandao wakati uzinduzi huu ukiendelea, tukiendelea nao hapa Zanzibar, kwamba katiba mpya, katiba mpya ile itakuwepo kama alivyokwisha sema Mheshimiwa Rais baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na kwa hiyo ni muhimu sana watu washiriki katika vision hii, katika kuhakiki maoni yaliyotolewa na kuona kwamba kila kitu kimekuwa incorporated ili ingie katika sasa taratibu za wizara, taratibu nyinginezo, na baadaye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liweze kuipitisha dira yetu ya 2050 na Mheshimiwa Rais aweze kuisaini na iweze kufanya kazi. Kwa hiyo kwa ujumla wake ushiriki umekuwa ni mkubwa wa maoni ya watu waliotoa maoni, zaidi ya watu milioni 1 na kitu waliotoa maoni yao. Na washukuru Watanzania wote walioshiriki hivyo, lakini zaidi niwashukuru sana Watanzania pia ambao wengi wamejitokeza leo hapa katika hoteli ya Golden Tulip iliyoko hapa Zanzibar katika kushiriki uzinduzi, hafla ambayo imekuwa ni nzuri, imependeza sana na imekwenda vizuri sana, na wote tumeshuhudia hilo.
Naam, Dr. Muchunguzi.
Ndio.
Miongoni mwa maelezo tuliyopewa na Waziri wa Fedha wa Zanzibar, lakini pia Kitila Mkumbo ni kwamba dira hii ya maendeleo ya 2550 ina uhusiano wa karibu na dira ya maendeleo ya Zanzibar ambayo imeanza 2021.
Ndio.
Unazungumziaje maono haya ya kuzihusianisha dira ya maendeleo ya taifa Tanzania kwa ujumla na dira ya maendeleo ya Zanzibar?
Ni swali zuri, na kwanza kule kuizindua dira ya taifa ya 2050, kufanya uzinduzi hapa Zanzibar ni jambo kubwa kwa maana ya muungano wetu kati muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti kwa kukubali dira hii ya taifa kuzinduliwa Zanzibar. Dira ya Zanzibar imeanza 2150 na amelieleza vizuri Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba dira yetu ya taifa ime incorporate au imebeba dira ya Zanzibar. Kwa hiyo dira ya Zanzibar iko tayari ndani, itakuwa incorporated katika dira ya taifa, jambo ambalo ni zuri. Mimi kwangu naliona ni jambo zuri, na ina maana kutakuwa hakuna utofauti mkubwa sana. Maendeleo yetu ni ya nchi nzima, maendeleo ya Zanzibar, maendeleo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jambo moja, na kwa hiyo incorporation ile ya dira ya Zanzibar ambayo imekwisha anza kutekelezwa mwaka 2021 ni jambo ambalo ni kubwa, ni hekima kubwa, na itatupeleka vizuri wote katika utekelezaji wa dira hii, kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya Zanzibar ambayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, bila shaka Dr. Dennis, wewe ni mfuatiliaji mzuri wa masuala kama haya.
Ndio.
Unazungumziaje uelewa na hali ya ushiriki wa wananchi na uelewa wao katika kutoa maoni kwenye dira hii ya 2025 2050?
Wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nimefuatilia na nimeona maoni mengi yaliyotolewa kama alivyoeleza Profesa Kitila Mkumbo tarehe 6 wakati akiongea na vyombo vya habari kule Dar es Salaam, ni kwamba wananchi wameshiriki, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameshiriki kikamilifu katika kutoa maoni yao kwa ajili ya dira 2050. Uelewa ni mkubwa, ukienda kwenye mitandao ya kijamii, ukienda katika majadiliano ya kawaida na maoni mengi wanayoyatoa kwenye makundi yetu ya WhatsApp, kwenye makundi mengine ya mitandao ya kijamii ambayo sasa yana nguvu kubwa sana, na hata wanapotoa maoni katika vyombo, kwenye magazeti, kwenye redio, kwenye televisheni, utaona kwamba uelewa wa wananchi ni mkubwa na ushiriki wa wananchi ni mkubwa. Maanake ni nini? Wananchi wako tayari kwa maendeleo, wako tayari kwa kuona mabadiliko makubwa ya ustawi wa maendeleo yao, kama alivyosema Dr. Hussein Mwinyi wakati hotuba yake, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ni kwamba ustawi ni moja ya mambo makubwa sana. Ameyaeleza vizuri, akaongea habari ya amani na usalama, akaongea habari ya uchumi na akaongea habari ya mambo mengine mengi ambayo yanahusu wananchi. Kwa hiyo wananchi wanakubaliana na dira hii, wananchi wameipokea dira hii, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wameipokea kabisa na wanaendelea kutoa maoni. Na pia ni waombe sasa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba hatua inayokuja ya kuhakiki maoni ili kuhakikisha kila kitu kiko sawa kabla ya kwenda kwenye taratibu nyingine za kiwizara na taratibu za kiserikali na kwenda bungeni, natumai Mheshimiwa Rais kuweza kupitisha dira hiyo, wajitokeze pia kwa wingi. Lakini ametoa wito pia Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza, kwamba watakaohusika na mchakato huu wahakikishe basi unakuwa shirikishi zaidi katika watu kuhakikisha kila mtu anashiriki, na naamini kwa kuwa wananchi wako tayari kwa maendeleo yao, wananchi wataendelea kushiriki vizuri kutoa maoni yao.
Unazungumziaje pia maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndiye aliyetoa maagizo ya kufanyika kwa mchakato huu. Unazungumziaje maono yake katika hili na katika masuala ya kitaifa kwa ujumla?
Maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye nampongeza sana na namshukuru sana, ni maono makubwa. Rais anasimama kwenye R4. Anasimama kwenye R ya resilience, rebuilding, reforms na reconciliation. Hizi R4 ni maono ya Mheshimiwa Rais, ndani ya maono tena mengine makubwa aliyokuwa nayo. Ameeleza vizuri ambavyo angependa kuiona Tanzania inakuwa miaka 25 ijayo katika zile R4. Kwa hiyo anayaangalia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mageuzi makubwa sana ya kiuchumi yatakayokuweko ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mageuzi makubwa sana ya viwanda, mageuzi makubwa sana ya teknolojia, mageuzi makubwa sana ya utafiti na kuhakikisha tunaendelea na madini, gesi, mafuta, mageuzi makubwa kwenye utalii, mageuzi makubwa kwenye kilimo, Na kama nilivyosema mwanzo, mageuzi makubwa sana kwenye huduma za ustawi wa jamii wa Watanzania kwa maana ya elimu, afya, maji, barabara, miundombinu na kadhalika. Kwa hiyo maoni yake ni makubwa, maoni yake ni mazuri, na nadhani utakubaliana mwandishi wa habari kwamba katika kila hotuba anayoitoa Mheshimiwa Rais, huo ndio mwelekeo wake, hiyo ndio dhima yake, ndio dira yake na ndio matakwa yake, kuona taifa ambalo miaka 25 litakuwa limekwenda katika kuwa middle income, huenda hata upper income economy, na kila mtu atakuwa amekuwa na ustawi mkubwa kwa maana ya income na ustawi au uchumi wa taifa, na income au ustawi na maendeleo ya mtu mmoja mmoja au kaya moja moja. Hayo ndiyo maono yake Mheshimiwa Rais, tumeyasikia katika hotuba zake nyingi na anayasimamia hayo, na nampongeza sana kwa maono hayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Naam, Dr. Muchunguzi, nimemaliza. Lolote la kumalizia
La kumalizia ni kama nilivyosema mwanzo, tunakwenda katika hatua ya uhakiki, na kwa hiyo nichukue nafasi hii binafsi kwanza kushukuru tena Mheshimiwa Rais kwa mchakato huu wa dira na wote ambao wamehusika. Dr. Samia Suluhu Hassan namshukuru sana, lakini Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na watu wa Zanzibar kwa ujumla. Tumepokelea vizuri Zanzibar, tuko Zanzibar. Zanzibar ni kisiwa chenye amani, chenye utulivu, chenye utalii mwingi, chenye rasilimali nyingi na chenye maendeleo mengi sana. Watu wakarimu, tumekuweko Zanzibar hapa, na nipende kuwaambia Watanzania mpatapo nafasi, wale ambao hamjafika Zanzibar, nimekuwa nikieleza kila siku, nieleza wakati ule wa Kizimkazi Festival, fikeni Unguja, fikeni Pemba, fikeni visiwa vingine. Zanzibar kumenoga sana, ni kuzuri, watu wakarimu, kuna kila kitu ambacho utajivuna nacho kwa kuweko Zanzibar. Tutoe maoni katika hii sehemu ya pili ya kuhakiki maoni, tushiriki vizuri, lakini tuendelee kuwa taifa lenye umoja, lenye amani, lenye muungano na lenye mshikamano. Tuiunge mkono serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar sana, tuiunge mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali zote mbili zinafanya kazi vizuri ili yale tunayohitaji kama maono yetu ya 2050 yaweze kufikiwa vizuri. Kwa hiyo mimi ni kuwatakia kila la heri Watanzania wote katika hilo, na wale ambao kama kawaida watahitaji kusema tunahitaji kuleta maoni zaidi, kuongea na Dr. Dennis Muchunguzi, nambari zangu ziko clear za simu ya mkononi 0769 888 888 na 0717 777 222. Ni namba za Dr. Dennis Muchunguzi. Wakati wote, muda wote unaweza kuwasiliana na mimi inbox, tukapeana maoni zaidi, lakini tujitokeze kwa wingi kuhakiki sehemu ya pili, na watu wasiwe na wasiwasi wowote ule kuhusu vision hii na waiunge mkono vision hii. Mambo mengine tutakuja kuzungumza baada ya hapa, lakini kwa kumalizia kabisa nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipompongeza sana Profesa Janabi kwa kukubaliwa kwake sasa kwamba jina lake litapelekwa katika candidacy ya WHO Regional for Africa, kazi ambayo hayati marehemu Faustin Ndugulile alikuwa ameipata na hakuweza kuitumikia. Sasa baada ya kutamka hivyo na kutolewa na Mheshimiwa Rais rasmi, basi Watanzania kazi yetu ni kumuunga mkono Profesa Janabi. Tumuunge mkono sana katika hili na tutoe maoni kwenye mitandao ya kijamii ya kujenga. Ni mtu mzuri, ni daktari mzuri, ni daktari bingwa, ni professional na anafiti kwa 100% nafasi ya kuwa regional director wa WHO. Kwa hiyo hilo nimeona nilimalizie kwa kulisema nimefurahi sana kwa kuteuliwa kwa Janabi kuwa mshauri wa afya na tiba wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa rais kutamka wazi kwamba ndiye candidate wetu tutakayempeleka katika nafasi ya regional director wa WHO. Profesa Janabi, hongera sana, Mungu atakusimamia na Watanzania wote tunakuombea na tutakuunga mkono kwa nguvu zote uweze kutuwakilisha katika WHO Regional Office for Africa. Hayo ndio ya kwangu ya mwisho, nashukuru sana na nawatakia kila la heri. Asante sana.
hapo kwa Janabi, naomba nikuulize swali Dr.
Ndio. Ndio, niulize.
Muchunguzi.
Ndio.
Watu kuna hombo ya ukundi fulani la watu ambao wanakosoa sana yale maono au ushauri ambao unatolewa na Dr. Janabi kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Una nini cha kuambia?
Watu wengi wanaokosoa maono ya Dr. Janabi naona kama ni utani wa kiafya. Ni utani wa kiafya. Watanzania wamempenda sana Dr. Janabi. Hilo lielewe hilo. Wanamkubali kwa namna nyingine, kama alivyosema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba aliwahi kufunika yeye alipomwachia kiti chake yule mtoto akakalia kiti cha rais, lakini Janabi amefunika mitandao ile ya kijamii baada ya kutangazwa kwamba anakuwa mshauri wa afya wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pale alikuwa hajatamka kwamba anakwenda kugombea nafasi ya WHO. Sasa hiyo imeongeza tena hilo.
Ukiangalia mitandao ya kijamii, ule ni utani wa kiafya. Watu wote wanamkubali Profesa Janabi kwa 100%, ila wanamchukulia wengine kama babu, kama baba, kama mjomba, si ndio? Ni utani wa kiafya. Anayoyasema Profesa Janabi ni ukweli mtupu, ni ukweli mzuri, anazitakia afya zetu wa Afrika na Watanzania na watu wa duniani kote hali njema. Na kwa hiyo watu wanasema sasa kile kizuri tunachokitaka ndio Janabi ambacho hakitaki. Kile ambacho anakusahihisha Janabi yuko professional, akikwambia punguza hiki, punguza ndugu yangu. Akikwambia fanya mazoezi, fanya. Kunywa maji lita fulani, kunywa. Ni kwa faida yako anayoyaeleza Janabi. Kwa hiyo watu wanakuwa, nasema ni utani wa afya wa Profesa Janabi, inaonyesha ni kwa kiasi gani watu wanamkubali na watu wanampenda. Sasa watu waendelee sasa kumuunga mkono na kukubaliana naye kwa sana kwenda kugombea nafasi kubwa ya Regional Director wa WHO kwa Afrika. Basi watu watoe maoni yake kwa kumuunga mkono, kila atakayekuwa comment Instagram, Facebook, YouTube, kila mahali kwenye WhatsApp groups, basi tumuunge mkono Profesa Janabi kwa sababu anazo sifa zote za kuwa Regional Director wa WHO wa Afrika, na hata kama kutatokea nafasi ya kuwa Global Director wa WHO kwa dunia nzima, Profesa Janabi anazo sifa zote za kuwa Global Director wa nini. Naamini kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, serikali ya Tanzania na wananchi tunavyomuunga mkono, nafasi ya WHO Regional Director for Africa, Profesa Janabi ataipata na atafanya mambo makubwa mazuri ya kujenga afya zetu na katika kudili na afya na tiba katika bara la Afrika, na tutapata transformation kubwa ya kupambana na matatizo mengi ya afya tunayokabiliana nayo na tiba ya lishe ya afya na kadhalika. Ni mtu mmoja ambaye dunia inamkubali, Tanzania, Afrika inamkubali, Tanzania tunamkubali na wananchi wote tunamkubali. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri Profesa Janabi. Mungu ampe nguvu, ampe afya, aendelee hivyo na atuwakilishe katika nafasi ya Regional Director wa WHO kwa Afrika. Nashukuru sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.